أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول تبارك وتعالى: Wawasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum faunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ila akhir al-ayat al-maqru'a. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu hii kupatiliza matukufu na nafahati zilizokuwa ndani ya huu mwezi. Tuko katika sura yetu ya Ankabuti kuelezea japo kwa uchache iliyokuja katika Qur'ani yetu al-Karim. Leo tunaingia katika maudhui ya wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ahli al-iman, wale watu wenye imani. Sura yetu tulikuwa tumeanza nayo ikielezea maudhui au topic inayoelezea ikhtibari nas, kujaribiwa watu, kutahiniwa watu, lakini watu wenyewe wakawekewa kwa sifa ya kiimani. Baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, kwamba wanadhania watu waachwe tu kwa kuwa wanasema tumeamini. Sasa wakawa wanazungumzia waumini. Mwenyezi Mungu akafungua kwa kuelezea nani waumini. Ndio hao sasa wanapewa wasia. Mwenyezi Mungu anawapa jukumu walitekeleze kwa ile sifa ya imani, wasipoteze mwelekeo mpaka wakatoka katika namna ya imani. Kwa aya tano zisizopungua tano, Mwenyezi Mungu anawapa wasia waumini wawafanyie kazi. Anatuambia Mwenyezi Mungu, wasaina al-insana biwalidayhi husna, na tukamuhusia mwanadamu. Wasia maana yake ni maagizo yanayotakiwa kutekelezwa, maagizo ambayo kwa nini isiwe ni risala ikawa ni wasia? Kwa sababu ya ile maana iliyokusudiwa Kiarabu la neno awsa yusi. Manake wasia ni kitu ambacho maagizo ambayo ukitoyafanya kuna hasara inapatikana. Ndio sababu kubwa hapa ikatumiwa wasaina. Anaweza kusema Mwenyezi Mungu kwa taabiri yake akasema wa amarna, lakini akasema wasaina kwa kutafuta ile maana ya juu kwamba hichi kitu ni muhimu kitekelezwe. Ndio maana hata mtu pia akihusia katika sheria ya Kiislamu ule usia ni wajibu kutekelezwa. Kama haujatekelezwa ule usia, maana yake watu wanapata dhambi. Ndio maana kwamba ikaambiwa wasia ule ni jambo ambalo ukitolifanya utapata madhara. Kwa hiyo Mwenyezi anatuambia tulimuhusia mwanadamu biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili, husna, wema, kwa maana kwamba aishi nao kwa wema, awafanyie mambo ambayo yanayohitajika kufanyiwa, lakini kwa sharti awafanyie wema katika ile ile njia aliyoitaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kikubwa kama huu ulimwengu watu kuwashika wazee wawili au wazazi wawili, akiwemo mama na baba, na mama daraja zaidi kidogo ya baba, kutoka na riwaya mbalimbali zilizokuja. Mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume swalla sallam, man ahaqu ilayya bilbirri ya Rasulullah, au kama qala, ni nani aliokuwa haki zaidi kwa Mungu kumtendea wema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema ummuk, thumma man ummuk, thumma man ummuk, mara tatu, kisha thumma man, akasema abu, kisha baba yako, watendee wema. Kwa hiyo utaona kwamba mama Inajulikana hata kimazingatio ya kawaida, mama ndo mwenye uzito mkubwa, ingawa baba baada hapo naye anatawalia majukumu yote, lakini ile wasila kutoka wewe kuja kwako duniani si jambo jepesi, ni jambo gumu sana. Wamebebeshwa jukumu hilo kina mama. Kwa hiyo wazazi wote wawili, biwalidaihi husna, wazazi wote wawili wafanywe wema. Wa in jahadaka, na ikiwa watakushikilia, maanake watakulazimisha, watakusonga songa, litushrika bi, ili unishirikishe mimi, yani unitafutie anayefanana na mimi, anaendana na mimi jambo yangu. Ma laisa laka bihi ilmun, unishirikishe kwa lile jambo ambalo huna ilmu nalo, fala tuti'huma, basi usiwatii. Lakini kama utanishirikisha kwa jambo ambalo unalijua halina mashaka katika utambuzi wako, basi watii. Kwa maana kwamba ukawa umeambiwa jambo haliendi kinyume na vile Mwenyezi Mungu, na wewe unajua kwa ilmu kwamba hili jambo haliendi kinyume na Mwenyezi Mungu, au kama linaenda kinyume na Mwenyezi Mungu utalitekeleza mimbabi dharura, kwa nini ya dharura mara moja ya kumaliza, kwa sababu ile wema wazazi wawili, kisha ukarudi katika ile azma na njia ambayo ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuambia kwamba Mwenyezi Mungu kwa kwamba watakulazimisha, ikiwa kwamba watakushikilia ufanye jambo ambayo ma laisa laka bihi litushrika bihi, unishirikishe mimi kwa jambo ambalo laisa laka bihi ilmun, hauna ilmu nalo wala utambuzi nalo, basi fala tuti'huma, usiwatii katika hilo. Lakini ukiondoa hilo kwamba taa ya walidaini ni ibada kubwa sana, kama tulivyokuwa tumeeleza. Kwa nini ya Rabbi tusifanye hivyo? Kwa sababu hawa ndiyo sababu sisi ya kupatikana. Walaula huma lama kunna maujuda, sisi ingekuwa sio wao tusingekuwa minal maujudi, si wenye kupatikana. Mwenyezi Mungu anambia ilayya marji'ukum, kwangu mimi mtarejezwa. Sasa na kama kwangu mimi mtarejezwa, nitakwambieni na nitakuwekeni wazi yale ambayo hayasilihi juu yangu kwa sifa ya uungu, kwamba ilayya marji'ukum, na kwangu mimi ndio marejeo yenu. Fa unabbiukum, mkishakuwa mmefika kwangu nitawapeni habari, bima kuntum ta'malun, nitawajuzeni kwa yale ambayo mlikuwa mkiyafanya, kwamba mlikuwa mkiyafanya haya ni sahihi na haya siyo sahihi. Mwenyezi Mungu anatutanabaisha kwamba tujue kwamba tunarejea kwake, na kila aya zinapokuja kwamba zinaelekeza watu warejee kwa Mwenyezi Mungu, waangalie kwa Mwenyezi Mungu, kama tulivyoambiwa jana, man kana yarju liqa Allah fa inna ajala ati. Ina maana kwamba mtu aishi katika umakini, kwamba ajue anachokifanya atakwenda kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajue anachokifanya atakwenda kukielewa kwa uwazi, hata kama huku duniani ilikuwa akificha ficha au abainiki, kule ataenda kubainika kwa uwazi. Na ikiwa basi mmetekeleza jambo kama hilo kwa sifa ya imani na tendo zuri kama hilo la kuwaheshimu na kuwaenzi na kuwasimamia wazazi wawili, basi nitawaingizeni katika watu wazuri, watu wema, watu wanaofaa. Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema walladhina amanu, kilivyo wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, lanudkhilannahum fi salihin, bila shaka tutawatia miongoni mwa watu wema. Lanudkhilannahum, Mungu anatia takidi, bila shaka tutawatia hao fi salihin, ya watu kwa watu wema, yaani maana tutawafanya na wao ni wema. Na mtu ukiwa mwema ndio jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alifurahia, na mtu ukiwa asi au ukawa fasik ndio jambo sheitani alifurahia.
Hiyo maelezo kwa aya zetu hizi mbili kiujumla. Sasa tuangalie kiuchambuzi, kuna faida nyingi tunazipata ndani yake kutokana na aya zetu hizi tulizosoma hapa. Mwenyezi Mungu kashatupa wasia tuishi namna hiyo, na yote inayokuja, yote haya ni wasia, anatuhusia Mwenyezi Mungu kwamba tuishi katika hali kama hiyo, kwa sababu kisha ukiishi katika hali kama hiyo, matokeo yake anakufanya wewe uwe na watu wema. Hapa Mwenyezi Mungu hakusema kwamba atakufanya wewe wema, anakuingiza uwe na wewe miongoni mwa watu wema. Mwenyezi Mungu ana waja wake wema, wewe upiganie na wewe uwe katika kundi hilo. Ndio maana kila siku tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu hao. Kwa hiyo tunaposema vipi? Tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim. Mtume alipoulizwa hao kina an'amta alayhim ndio kina nani? Ndio akasema wale ashuhada annabiyun washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa, kwamba na wewe Mwenyezi Mungu atakutia katika kundi la watu wake, waja wake ambao amewachagua. Hilo sio jambo jepesi, ni jambo linahitaji juhudi na ni jambo iz lenye utukufu, kwamba na wewe ukafanywa fanywa kwamba nawe ukawa ni katika watu wema. Maana kwamba Mwenyezi Mungu atakuza fi zumrati arrasikhina, sio kwamba maana wema hivi basi, arrasikhina waliobobea fi salah wal kamal. Mwenyezi Mungu atakutia huko kwamba wewe utakuwa miongoni, manake watu hawa hawababaiki tena na kurudi nyuma, kashawafanya Mwenyezi Mungu ndio waja wake. Basi Mwenyezi Mungu atakutia kule, mdukhilannahum, tutawatia huko wale wenye kubeba sifa hizi mbili, wana imani na pia matendo yao wanafanya mazuri. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea katika aya zetu zilizopita kwenye maudhui ya mitihani kwetu sisi, kuelezea kwamba amali kwamba anna al-amala as-salih, kwamba amali njema yote yukaffiru as-sayyi'at wa yudha'if hasanat, aqaba dhalika bidhikri albirri bilwalidain, ili kwamba na sisi tuchukue picha sasa, ule wema tunaoambiwa, yale matendo mazuri tunaoambiwa ndio yepi? Mwenyezi Mungu akaitaja kubwa lake kabisa la namba moja, kwamba kuna mema mengi ya kuyafanya, lakini wasia na kuhusieni enye viumbe wangu katika wema, akaanza kuja birri bilwalidain, kwa sababu ametuambia tu watu walioamini na watu wanaofanya mema nitawatia katika kheri nyingi, nitawafanya watu katika udari na nitawafutia madhambi yao. Haya, tufanye wema gani ya Allah? Ndio akaanza kutaja wasaina al-insana biwalidaini husna, akaanza kututajia sisi tuweze kushughulika kuwatendea wema wazazi wawili, walhadbu alaihim, na kwenda nao mbio kuwachunga wasiharibikiwe katika lao lote, kwa sababu liannahuma, kwao ndio sababu wujudi, wao wawili ndio sababu ya kupatikana nani mwanadamu. Hakuna kitu chochote baada ukishatekeleza majukumu ya tauhidi, basi kinachofuatia ni wazazi wawili. Tofauti tu kwamba ibada hizi mbili, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ibada yake anatakaswa, lakini ukimaliza hilo tu basi ujue kazi kubwa kuwashughulikia wazazi wawili ndiyo jambo kubwa la kiibada Mwenyezi Mungu amekutaka wewe. Ibada ni nyingi, lakini hiyo ni ya kipaumbele. Sasa malasafi shadidi, wakati wetu unasikia sana huququl walidain ndio jambo lililodhihiri, naye ikaitwa katika madhambi makubwa kuwafanyia ukorofi wazazi wawili, kuwafanyia uasi wazazi wawili. Wazazi wawili ni wanadamu, watakuwa na mapungufu yao, lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa, yani uwe mvumilivu, uende nao katika kuwasikiliza na kuwavumilia shida zao, kwani wao wamevumilia sana. Ingawa kilojiki ilikuwa kikawaida kwamba Mavumilivu ya wazee wetu kuvumilia kwetu sisi yalikuwa mepesi kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa hatuna kitu cha kusumbua akilini mwetu, wanatuchukulia kwamba ndo hatujui. Lakini leo hii mzazi wako wewe umetakwa ufanye kwa juhudi kubwa kuwatendea wema, usije kugeuka, kwa sababu wana hali za kujitambua. Unaweza kufika mahali ukasema, bwana mzazi wangu mimi anifanyia kusudi bwana, kila nikifanya wewe hanielewa nifate, kwa sababu kidogo kuna ile sensi ya kwamba anauelewa kuliko pale mtoto mdogo anapewa msamaha, huyu haelewi. Kwa hiyo kila anachokifanya mzazi anabeba, mzazi anabeba. Na ndio tukaambia kwamba hatuwezi kuwalipa wazazi wetu kadri tunavyojitahidi, kwa sababu sisi kidogo tu tunachoka, wao walikuwa hawachoki. Kwa hiyo amili dakhili. Tukaambiwa tuwasomeshe kwa kitu gani? Kwa ihsani, kwa taa, kuwatii. Fal ihsani walidi bil infaqi, kwa kuwalisha. Wa ila alwalida bil ishfaqi, na kwa mzazi wa kike kwa kumuonea huruma. Baba ametaja kulisha, mama ametaja kuonea huruma. Kuna maana kubwa hapa, kuna falsafa kubwa, kwa sababu baba yeye ndio mwenye kusimamia hicho chakula, ndio mwenye kulisha. Sasa ikifika mahala yeye hana namna ya kulisha, inabidi wewe mtoto ndio usimamie, kumsimamia baba aendelee vile vile na jukumu lake la kulisha. Ndio maana maulama wakataja namna hiyo kwamba wema kwa wazazi wawili waendelee kuwalisha baba, lakini mama uendelee kumuonea huruma zaidi kwa hali zake, kwa uzito aliobeba, ile huruma yako iwe zaidi na zaidi. Ila tu idha harradak ala shirk au mutabati ala shay'in mukhalif ash-sharia, isipokuwa kwa watakusisitiza na kukuhimiza katika jambo la kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, au wakakwambia jambo likawa ni kinyume na utaratibu wa dini yetu. Hapo sasa inabidi utumie hekma, utafute mbinu, na ikiwa wewe ni mukhlis kwa wazazi wako ili Mwenyezi Mungu atakutolea tu njia, atakutolea mbinu. Maulama katika kutubainishia jambo kama hili, na ukawa wewe umetekeleza, basi unakuwa katika kundi la mitume, unakuwa katika kundi la mawalii, unakuwa katika kundi la wema, kwa sababu umefanya jambo gumu sana Mwenyezi Mungu alilohukumu, alilopitisha, ambalo halina kipengele chochote. Mzazi wako awe yupo katika imani yako, mzazi wako awe hayupo katika imani yako, mzazi wako awe amesoma, mzazi wako awe hajasoma, wewe unatakiwa uwe chini yake tu. Hata pia akitumia mali zako kwa ukorofi, wewe huna amri ya kuleta maneno maneno. Lakini kwa wakati wetu huu na mara nyingine tunataka wenyewe, kwa sababu mzazi hamuelekezi mtoto wake dini yake. Tunapopigwa kelele siku zote na wale walezi wetu, wale walinganiaji wetu, wale mashehe zetu, kwamba watoto tuwafundishe dini yao. Wakijua dini kwa ukamilifu watakuelewa wewe ni nani, una nafasi gani. Lakini wewe mtoto haumpi mafunzo ya dini yake, umemwacha tu anajipelekesha yeye mwenyewe, hapo itakuwa kesho wewe kwanza una dhima mbele ya Mwenyezi Mungu na pia utafanyiwa ukorofi. Kwa hiyo wale watoto tunatakiwa tuwaelekeze ili wawe watoto wema waje kutu. Sasa ikiwa jambo la kimaasi na jambo zuri usiwafate ni vipi? Maulama wa tafsiri wanasema hii aya iliteremshwa kwa moja katika masahaba anaitwa Saad bin Abi Waqas. Saad bin Abi Waqas yeye alikuwa katika wale wa mwanzo mwanzo wa kusilimu, na mama yake alikuwa hajasilimu, akiitwa Bi Hamna binti Abi Sufyan. Sasa kwa kule kusilimu kwake ikawa kumemtia dhiki mama yake, na mashallah Saad alikuwa ni mtu amtendea wema sana mama yake, amsimamia mambo yake, kila kitu, chakula chake, kumnyenyekea, kumpeleka huku na huku. Sasa yule mama alipoona mbona huyu mwanangu amechopoka, ameenda sehemu sio, akamwambia ma hadha dini alladhi dakhalta, Dini gani hii wewe umeingia imezuka tu, wakati sio mila za wazee wetu au zetu, na unafuata mila kama hizo? Kwa nini unafanya namna hiyo? Kwa sababu alijua mtoto wake ni mwenye kumtii. Na mara nyingine nao wazee nao mara nyingine nawapitiliza, akiona mtoto ndio umtii sana ndio anapokandamizia. Wale ambao wasiomtii sengine anaona wako sawa tu. Inatokea namna hiyo. Sasa atakuwa usiwe namna hiyo. Yule mtoto anayekutii naye msaidie ili awe katika ukamilifu wa utii wake kama ni mzazi. Wale ambao wasikutii waombee Mungu na wao warejee kwa nao katika hatari. Lakini sio kwamba yule mtii ndio unamwemeza tena, yule anayokutii unamwemeza kila kitu, haifai. Kila kitu katika mizani yake. Basi mama tuelewa kwamba huyu mwanangu anipenda, anifanyia wema saa zote. Alichokifanya ni nini? Kumwambia kuanzia sasa, maadamu wewe upo katika dini yako hiyo na mwenendo wako huo, basi la akulu wala ashrabu hata tarjia an dinika, mpaka urudi kutokana na hiyo dini yako mpya alladhi ahdathta, uliuzuazua tu wakati sio mwenendo wa wazee wetu. Basi Saad ile jambo likamulia ugumu sana, na akamwambia kwamba mama yake atafanya hivyo ima afe au yeye Saad atoke katika ile dini aliyoingia. Saadi ikawa jambo jibu, mama yake wamtendea wema, nampenda, inakuwaje tena leo amwache mpaka afe? Lakini kwa sababu alipata wahi ilham, na kuna wahi tanzili ambayo ishakatika kwa mitume, kwa sababu wahi ilham kama uliopewa kina Maasi au kwa Firauni, kama uliopewa Ummi Musa, kama ulivyopewa na wengine wengine wa Maryam. Kuna kitu wahi ilham, yani unawaza mawazo na unayafanyia kazi, alafu inakuja sapoti ya dalili au namna ya jambo lilivyo, linakuwa vile vile kama wewe ulivyokuwa umeputikia mawazo na ukalitekeleza. Hii ndio inaitwa nini? Wahi ilham. Akawa umempata ule, akiwa huku anapata dhiki na kwenda huku na huku, akamwambia mama yangu, ukiwa utakuwa kwamba mfano wake haunywi wala huli, manake utakuwa wewe umeharibikiwa, utapata matatizo, utakufa. Na mimi katika hii dini siwezi kutoka. Akamwambia lau kunti au akamwambia lau kanat laki mi'atu nafsi, yani kwamba wewe una nafsi 100, kisha takhruju nafsan nafsan, ikawa inatoka nafsi moja baada nyingine. Ma taraktu dini, siwezi kuacha dini yangu. Kampa Mwenyezi Mungu, kampa wahi ilham kwa ule msimamo. Haya bado haijakuja wala Mwenyezi Mungu mtume hajafunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inshiti fala takuli, ukiwa utaki usile. Lakini jambo ni zuri, tulikuwa tunaishi ovyo sisi, tuna
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول تبارك وتعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون، إلى آخر الآيات المقروءة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu hii kupatiliza matukufu na nafahati zilizokuwa ndani ya huu mwezi. Tuko katika sura yetu Ankabuti kuelezea japo kwa uchache iliyokuja katika Qur'ani yetu al-Karim. Leo tunaingia katika maudhui ya wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ahli al-iman, wale watu wenye imani. Sura yetu tulikuwa tumeanza nayo ikielezea maudhui au topic inayoelezea ikhtibari nas, kujaribiwa watu, kutahiniwa watu, lakini watu wenyewe wakawekewa kwa sifa ya kiimani.
Baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, kwamba wanadhania watu waachwe tu kwa kuwa wanasema tumeamini. Sasa wakawa wanazungumzia waumini. Mwenyezi Mungu akafungua kwa kuelezea nani waumini. Ndio hao sasa wanapewa wasia. Mwenyezi Mungu anawapa jukumu walitekeleze kwa ile sifa ya imani, wasipoteze mwelekeo mpaka wakatoka katika namna ya imani. Kwa aya tano zisizopungua tano, Mwenyezi Mungu anawapa wasia waumini wawafanyie kazi. Anatuambia Mwenyezi Mungu, wasaina al-insana biwalidayhi husna, na tukamuhusia mwanadamu. Wasia maana yake ni maagizo yanayotakiwa kutekelezwa, maagizo ambayo kwa nini isiwe ni risala ikawa ni wasia? Kwa sababu ya ile maana iliyokusudiwa Kiarabu la neno awsa yusi. Manake wasia ni kitu ambacho maagizo ambayo ukitoyafanya kuna hasara inapatikana. Ndio sababu kubwa hapa ikatumiwa wasaina. Anaweza kusema Mwenyezi Mungu kwa taabiri yake akasema wa amarna, lakini akasema wasaina kwa kutafuta ile maana ya juu kwamba hichi kitu ni muhimu kitekelezwe. Ndio maana hata mtu pia akihusia katika sheria ya Kiislamu ule usia ni wajibu kutekelezwa. Kama haujatekelezwa ule usia, maana yake watu wanapata dhambi. Ndio maana kwamba ikaambiwa wasia ule ni jambo ambalo ukitolifanya utapata madhara. Kwa hiyo Mwenyezi anatuambia tulimuhusia mwanadamu biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili, husna, wema, kwa maana kwamba aishi nao kwa wema, awafanyie mambo ambayo yanayohitajika kufanyiwa, lakini kwa sharti awafanyie wema katika ile ile njia aliyoitaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kikubwa kama huu ulimwengu watu kuwashika wazee wawili au wazazi wawili, akiwemo mama na baba, na mama daraja zaidi kidogo ya baba, kutoka na riwaya mbalimbali zilizokuja. Mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume swalla sallam, man ahaqu ilayya bilbirri ya Rasulullah, au kama qala, ni nani aliokuwa haki zaidi kwa Mungu kumtendea wema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema ummuk, thumma man ummuk, thumma man ummuk, mara tatu, kisha thumma man, akasema abu, kisha baba yako, watendee wema. Kwa hiyo utaona kwamba mama inajulikana hata kimazingatio ya kawaida, mama ndo mwenye uzito mkubwa, ingawa baba baada hapo naye anatawalia majukumu yote, lakini ile wasila kutoka wewe kuja kwako duniani si jambo jepesi, ni jambo gumu sana, wamebebeshwa jukumu hilo kina mama. Kwa hiyo wazazi wote wawili, biwalidaihi husna, wazazi wote wawili wafanywe wema. Wa in jahadaka, na ikiwa watakushikilia, maanake watakulazimisha, watakusonga songa, litushrika bi, ili unishirikishe mimi, yani unitafutie anayefanana na mimi, anaendana na mimi jambo yangu. Ma laisa laka bihi ilmun, unishirikishe kwa lile jambo ambalo huna elimu nalo, fala tuti'huma, basi usiwatii. Lakini kama utanishirikisha kwa jambo ambalo unalijua halina mashaka katika utambuzi wako, basi watii. Kwa maana kwamba ukawa umeambiwa jambo haliendi kinyume na vile Mwenyezi Mungu, na wewe unajua kwa ilmu kwamba hili jambo haliendi kinyume na Mwenyezi Mungu, au kama linaenda kinyume na Mwenyezi Mungu utalitekeleza mimbabi dharura, kwa nini ya dharura mara moja ya kumaliza, kwa sababu ile wema wazazi wawili, kisha ukarudi katika ile azma na njia ambayo ya Mwenyezi Mungu.
Usikwambia kwamba Mwenyezi Mungu kwa kwamba watakulazimisha, ikiwa kwamba watakushikilia ufanye jambo ambayo ma laisa laka bihi litushrika bihi, unishirikishe mimi kwa jambo ambalo laisa laka bihi ilmun, hauna ilmu nalo wala utambuzi nalo, basi fala tuti'huma, usiwatii katika hilo. Lakini ukiondoa hilo kwamba taa ya walidaini ni ibada kubwa sana, kama tulivyokuwa tumeeleza. Kwa nini ya Rabbi tusifanye hivyo? Kwa sababu hawa ndiyo sababu sisi ya kupatikana. Walaula huma lama kunna maujuda, sisi ingekuwa sio wao tusingekuwa minal maujudi, si wenye kupatikana. Mwenyezi Mungu anambia ilayya marji'ukum, kwangu mimi mtarejezwa. Sasa na kama kwangu mimi mtarejezwa, nitakwambieni na nitakuwekeni wazi yale ambayo hayasilihi juu yangu kwa sifa ya uungu, kwamba ilayya marji'ukum, na kwangu mimi ndio marejeo yenu. Fa unabbiukum, mkishakuwa mmefika kwangu nitawapeni habari bima kuntum ta'malun, nitawajuzeni kwa yale ambayo mlikiwa kiyafanya, kwamba mlikuwa mkiyafanya haya ni sahihi na haya siyo sahihi. Mwenyezi Mungu anatutanabaisha kwamba tujue kwamba tunarejea kwake, na kila aya zinapokuja kwamba zinaelekeza watu warejee kwa Mwenyezi Mungu, waangalie kwa Mwenyezi Mungu, kama tulivyoambiwa jana, man kana yarju liqa Allah fa inna jawala ati. Ina maana kwamba mtu aishi katika umakini, kwamba ajue anachokifanya atakwenda kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajue anachokifanya atakwenda kukielewa kwa uwazi, hata kama huku duniani ilikuwa akificha ficha au abainiki, kule ataenda kubainika kwa uwazi. Na ikiwa basi mmetekeleza jambo kama hilo kwa sifa ya imani na tendo zuri kama hilo la kuwaheshimu na kuwaenzi na kuwasimamia wazazi wawili, basi nitawaingizeni katika watu wazuri, watu wema, watu wanaofaa. Mwenyezi Mungu akamalizia kusema walladhina amanu, kilivyo wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, lanudkhilannahum fi salihin, bila shaka tutawatia miongoni mwa watu wema. Lanudkhilannahum, Mwenyezi Mungu anatia takidi, bila shaka tutawatia hao fi salihin, ya watu kwa watu wema, yaani maana tutawafanya na wao ni wema. Na mtu ukiwa mwema ndio jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alifurahia, na mtu ukiwa asi au ukawa fasik ndio jambo sheitani alifurahia. Hiyo ni maelezo kwa aya zetu hizi mbili kiujumla. Sasa tuangalie kiuchambuzi, kuna faida nyingi tunazipata ndani yake kutokana na aya zetu hizi tulizosoma hapa. Mwenyezi Mungu kashatupa wasia tuishi namna hiyo, na yote inayokuja, yote haya ni wasia, anatuhusia Mwenyezi Mungu kwamba tuishi katika hali kama hiyo, kwa sababu kisha ukiishi katika hali kama hiyo, matokeo yake anakufanya wewe uwe na watu wema. Hapa Mwenyezi Mungu hakusema kwamba atakufanya wewe wema, anakuingiza uwe na wewe miongoni mwa watu wema. Mwenyezi Mungu ana waja wake wema, wewe upiganie na wewe uwe katika kundi hilo. Ndio maana kila siku tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu hawa. Kwa hiyo tunaposema vipi? Tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim. Mtume alipoulizwa hao kina an'amta alayhim ndio kina nani? Ndio akasema wale ashuhada annabiyun washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa, kwamba na wewe Mwenyezi Mungu atakutia katika kundi la watu wake, waja wake ambao amewachagua. Hilo sio jambo jepesi, ni jambo linahitaji juhudi na ni jambo iz lenye utukufu, kwamba na wewe ukafanywa fanywa kwamba nawe ukawa ni katika watu wema.
Maana kwamba Mwenyezi Mungu atakuza fi zumrati arrasikhina, sio kwamba wema hivi basi, arrasikhina waliobobea fi salah wal kamal. Mwenyezi Mungu atakutia huko kwamba wewe utakuwa miongoni, manake watu hao hawababaiki tena na kurudi nyuma, kashawafanya Mwenyezi Mungu ndio waja wake, basi Mwenyezi Mungu atakutia kule, dukhilannahum, tutawatia huko wale wenye kubeba sifa hizi mbili, wana imani na pia matendo yao wanafanya mazuri. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea katika aya zetu zilizopita kwenye maudhui ya mitihani kwetu sisi, kuelezea kwamba amali kwamba anna al-amala as-salih, kwamba amali njema yote yukaffiru as-sayyi'at wa yudha'if hasanat, aqaba dhalika bidhikri albirri bilwalidain, ili kwamba na sisi tuchukue picha sasa, ule wema tunaoambiwa, yale matendo mazuri tunaoambiwa ndio yepi? Mwenyezi Mungu akaitaja kubwa lake kabisa la namba moja, kwamba kuna wema mengi ya kuyafanya, lakini wasia na kuhusieni enye viumbe wangu katika wema, akaanza kuja birri bilwalidain, kwa sababu ametuambia tu watu walioamini na watu wanaofanya mema nitawatia katika kheri nyingi, nitawafanya watu katika udari na nitawafutia madhambi yao. Haya, tufanye wema gani ya Allah? Ndio akaanza kutaja wasaina al-insana biwalidaini husna, akaanza kututajia sisi tuweze kushughulika kuwatendea wema wazazi wawili, walhadbu alayhim, na kwenda nao mbio, kuwachunga wasiharibikiwe katika lao lote, kwa sababu liannahuma, kwao ndio sababu wujudi wao wawili ndio sababu ya kupatikana nani? Mwanadamu. Hakuna kitu chochote baada ukishatekeleza majukumu ya tauhidi, basi kinachofuatia ni wazazi wawili. Tofauti tu kwamba ibada hizi mbili, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ibada yake anatakaswa, lakini ukimaliza hilo tu basi ujue kazi kubwa kuwashughulikia wazazi wawili ndiyo jambo kubwa la kiibada Mwenyezi Mungu amekutaka wewe. Ibada ni nyingi, lakini hiyo ni ya kipaumbele. Sasa malasafi shadidi, wakati wetu unasikia sana huququl walidain ndio jambo lililodhihiri, naye ikaitwa katika madhambi makubwa kuwafanyia ukorofi wazazi wawili, kuwafanyia uasi wazazi wawili. Wazazi wawili ni wanadamu, watakuwa na mapungufu yao, lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa, yani uwe mvumilivu, uende nao katika kuwasikiliza na kuwavumilia shida zao, kwani wao wamevumilia sana. Ingawa kilojiki ilikuwa kikawaida kwamba mavumilivu ya wazee wetu kuvumilia kwetu sisi yalikuwa mepesi kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa hatuna kitu cha kusumbua akilini mwetu, wanatuchukulia kwamba ndo hatujui. Lakini leo hii mzazi wako wewe umetakwa ufanye kwa juhudi kubwa kuwatendea wema, usije kugeuka, kwa sababu wana hali za kujitambua. Unaweza kufika mahali ukasema, bwana mzazi wangu mimi anifanyia kusudi bwana, kila nikifanya wewe hanielewa nifate, kwa sababu kidogo kuna ile sensi ya kwamba anauelewa kuliko pale mtoto mdogo anapewa msamaha, huyu haelewi. Kwa hiyo kila anachokifanya mzazi anabeba, mzazi anabeba. Na ndio tukaambia kwamba hatuwezi kuwalipa wazazi wetu kadri tunavyojitahidi, kwa sababu sisi kidogo tu tunachoka, wao walikuwa hawachoki. Kwa hiyo amili dakhili, tukaambiwa tuwasomeshe kwa kitu gani? Kwa ihsani, kwa taa, kuwatii. Fal ihsani walidi bil infaqi, kwa kuwalisha. Wa ila alwalida bil ishfaqi, na kwa mzazi wa kike kwa kumuonea huruma. Baba ametaja kulisha, mama ametaja kuonea huruma. Kuna maana kubwa hapa, kuna falsafa kubwa, kwa sababu baba yeye ndio mwenye kusimamia hicho chakula, ndio mwenye kulisha. Sasa ikifika mahala yeye hana namna ya kulisha, inabidi wewe mtoto ndio usimamie, kumsimamia baba aendelee vile vile na jukumu lake la kulisha. Ndio maana maulama wakataja namna hiyo kwamba wema kwa wazazi wawili waendelee kuwalisha baba Lakini mama uendelee kumuonea huruma zaidi kwa hali zake, kwa uzito aliobeba, ile huruma yako iwe zaidi na zaidi. Ila tu idha harradak ala shirk au mutabati ala shay'in mukhalif ash-sharia, isipokuwa kwa watakusisitiza na kukuhimiza katika jambo la kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, au wakakwambia jambo likawa ni kinyume na utaratibu wa dini yetu. Hapo sasa inabidi utumie hekma, utafute mbinu, na ikiwa wewe ni mukhlis kwa wazazi wako, ili Mwenyezi Mungu atakutolea tu njia, atakutolea mbinu. Maulama katika kutubainishia jambo kama hili, na ukawa wewe umetekeleza, basi unakuwa katika kundi la mitume, unakuwa katika kundi la mawalii, unakuwa katika kundi la wema, kwa sababu umefanya jambo gumu sana Mwenyezi Mungu alilohukumu, alilopitisha, ambalo halina kipengele chochote. Mzazi wako awe yupo katika imani yako, mzazi wako awe hayupo katika imani yako, mzazi wako awe amesoma, mzazi wako awe hajasoma, wewe unatakiwa uwe chini yake tu. Hata pia akitumia mali zako kwa ukorofi, wewe huna amri ya kuleta maneno maneno. Lakini kwa wakati wetu huu na mara nyingine tu ataka wenyewe, kwa sababu mzazi hamuelekezi mtoto wake dini yake. Tunapopigwa kelele siku zote na wale walezi wetu, wale walinganiaji wetu, wale mashehe zetu, kwamba watoto tuwafundishe dini yao. Wakijua dini kwa ukamilifu watakuelewa wewe ni nani, una nafasi gani. Lakini wewe mtoto haumpi mafunzo ya dini yake, umemwacha tu anajipelekesha yeye mwenyewe, hapo itakuwa kesho wewe kwanza una dhima mbele ya Mwenyezi Mungu na pia utafanyiwa ukorofi. Kwa hiyo wale watoto tunatakiwa tuwaelekeze ili wawe watoto wema waje kutu. Sasa ikiwa jambo la kimaasi na jambo zuri usiwafate ni vipi? Maulama wa tafsiri wanasema hii aya iliteremshwa kwa moja katika masahaba anaitwa Saad bin Abi Waqas. Saad bin Abi Waqas yeye alikuwa katika wale wa mwanzo mwanzo wa kusilimu, na mama yake alikuwa hajasilimu, akiitwa Bi Hamna binti Abi Sufyan. Sasa kwa kule kusilimu kwake ikawa kumemtia dhiki mama yake, na mashallah Saad alikuwa ni mtu amtendea wema sana mama yake, amsimamia mambo yake, kila kitu, chakula chake, kumnyenyekea, kumpeleka huku na huku. Sasa yule mama alipoona mbona huyu mwanangu amechopoka, ameenda sehemu sio, akamwambia ma hadha dini alladhi dakhalta, dini gani hii wewe umeingia, imezuka tu, wakati sio mila za wazee wetu au zetu, na unafuata mila kama hizo. Kwa nini unafanya namna hiyo? Kwa sababu alijua mtoto wake ni mwenye kumtii. Na mara nyingine nao wazee nao mara nyingine nawapitiliza, akiona mtoto ndio umtii sana ndio anapokandamizia. Wale ambao wasiomtii sengine anaona wako sawa tu. Inatokea namna hiyo. Sasa atakuwa usiwe namna hiyo. Yule mtoto anayekutii naye msaidie ili awe katika ukamilifu wa utii wake kama ni mzazi. Wale ambao wasikutii waombee Mungu na wao warejee, kwa nao katika hatari. Lakini sio kwamba unamtii ndio unamuemeza tena. Yule anayokutii unamuemeza kila kitu, haifai. Kila kitu katika mizani yake. Basi mama tuelewa kwamba huyu mwanangu anipenda, anifanyia wema saa zote. Alichokifanya ni nini? Kumwambia kuanzia sasa, maadamu wewe upo katika dini yako hiyo na mwenendo wako huo, basi la akulu wala ashrabu hata tarjia an dinika, mpaka urudi kutokana na hiyo dini yako mpya alladhi ahdathta, uliuzuazua tu wakati sio mwenendo wa wazee wetu. Basi Saad ile jambo likamulia ugumu sana, na akamwambia kwamba mama yake atafanya hivyo ima afe au yeye Saad atoke katika ile dini aliyoingia. Saad ikawa jambo jibu, mama yake wamtendea wema, nampenda, inakuwaje tena leo amwache mpaka afe? Lakini Kwa sababu alipata wahi ilham. Na kuna wahi tanzili ambayo ishakatika kwa mitume, kwa sababu wahi ilham kama uliopewa kina Maasi au kwa Firauni, kama uliopewa Ummi Musa, kama ulivyopewa na wengine wengine wa Maryam. Kuna kitu wahi ilham, yani unawaza mawazo na unayafanyia kazi, alafu inakuja sapoti ya dalili au namna ya jambo lilivyo, linakuwa vile vile kama wewe ulivyokuwa umeputikia mawazo na ukalitekeleza. Hii ndio inaitwa nini? Wahi ilhami. Akawa umempata ule akiwa huku anapata dhiki na kwenda huku na huku, akamwambia mama yangu, ukiwa utakuwa kwamba mfano wake haunywi wala huli, manake utakuwa wewe umeharibikiwa, utapata matatizo, utakufa. Na mimi katika hii dini siwezi kutoka. Akamwambia lau kunti au akamwambia lau kanat laki mi'atu nafsi, yani kwamba wewe una nafsi 100, kisha takhruju nafsan nafsan, ikawa inatoka nafsi moja baada nyingine. Ma taraktu dini, siwezi kuacha dini yangu. Kampa Mwenyezi Mungu, kampa ilham kwa ule msimamo. Haya bado haijakuja wala Mwenyezi Mungu mtume hajafunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inshiti fala takuli, ukiwa utaki usile. Lakini jambo ni zuri, tulikuwa tunaishi ovyo sisi. Tuna yani iko tayari mama au baba ajishushe hadhi kwa sababu ya nini? Ya ule ukorofi ule mtoto. Kama wewe mtoto uko sura kama hiyo, basi ujue Mwenyezi Mungu ataenda kukuadhibu. Hutakiwi kufikia daraja juu kwa mama yako, kwa baba yako, mahma kana watakavyokuwa, watakuwa wewe ujitahidi kwenda nao, washauri, watafutie watu wazima waseme nao, hawajaelekea basi wewe fanya ule wajibu wako katika haki zao, kisha umwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi usijidhuru, maana tumeambiwa hapa jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu au jambo la kimaasi. Inaweza tu akaja akakufanyia jambo kwamba jambo linakupelekea muasi Mwenyezi Mungu wako, wao uende kinyume. Mara nyingi tunaposikia kesi hasa hasa za kina mama zetu, mara watu wanaishi vizuri, wamefurahia zile ndoa, siku moja kaudhiwa tu, anamwambia mwana mimi simtaki tena huyo mwanamke. Shakuwa kazi sasa hapo inaanza. Kina mama inabidi wawe wacha Mungu. Makosa yanatokea, sio turekebishane. Hasa unaposema humtaki yule, ushasababisha jambo baya zaidi, na hapo itakuja kutoka talaq. Na talaq ikitoka ni jambo linatetemesha arshi ya Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo linasupport fikra za kiibilisi, kwa sababu ibilisi kazi yake ni kuparagisha watu. Watu wakiwa kwa pamoja, kazi yake kubwa yeye awaparaganyishe wawe mbalimbali. Sasa lazima tuangalie sisi wazazi tutakuwa tuwe muin kwa watoto wetu, tusio kwamba ndio sababu ya kuwaharibia. Kwa hiyo na wewe umeambiwa jambo kama unalipima jambo la kimaasi hili jambo au kuna hiyo kumrai mama, unataka nini kadha wa kadha. Kama Mungu amekuja leo pesi, basi mtengeneze hata sehemu yake. Maana kukaa na mzazi ni jambo gumu, hasa kwa wakati wetu. Kukaa naye mzazi kwa pamoja si jambo jepesi. Maana kama hujaanza korofi wewe, basi ataanza pia mkeo kufanya ukorofi, na mwisho wa siku inakuwa inakuja hukuku walidaini. Ah, bwana mzee, bwana umezidi bwana wewe. Ah, mama bwana naye umezidi kadha wa kadha. Sasa ogopa sana usifikie hapo. Tafuta njia za hikma, mwekee sehemu akae, mfanyie kila anachokitaka yeye, mpe mawaidha, mtafutie watu, atoe sababu ya kimsingi. Hapo unayo haki ya kumwacha yule mwanamke. Huyu bwana haswali, anafitinisha watu, mkeo kadha kadha, hapo sawa. Lakini mujarrad tu kwamba mimi kapita leo hajanisalimia, sijui alikuwa jana kapika hajanipa, sijui, hiyo ni wajibu wa mtoto wako wa kiume, ndio wajibu wake ajue mamake umekula ujala, hakupikwa hapike yeye mwenyewe. Yale masala ya huku mke ni mambo mengine, anafundishwa adabu, aheshimu, kwa sababu na yeye mke au mume wale wakwezi ni wazazi wake kisheria ya dini. Kwa hiyo utaona kwamba hapo Mwenyezi Mungu ametuvisha jambo gumu sana, lakini ndio kasemaje, lanudkhilannahum fi salihin, nitawatia katika nini? Katika watu wangu wema. Kwa hiyo ni wasia wa Mwenyezi Mungu tuutekeleze, tusiende kinyume. Furukuta we, lakini ukija kwa wazazi wawili full stop. Taadab.
Na inafungua mambo mengi sana. Riziki zako zifunguke, dili na wazazi wako wawili. Baraka katika maisha yako, dili na wazazi wako wawili. Kuhifadhika na mabalaa na mitihani, dili na wazazi wako wawili, kwa sababu kile kinywa chao wao ni hatari. Hata asiwe anaswali, mzazi wako amepewa daraja kubwa sana, uende naye hivyo nini kwa wema, kama alivyosema Saad bin Abi Waqas kwamba kaa nao usiwafanyie chochote, nenda nao hivyo hivyo, kwa sababu ndio maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na wakati, yatosheleza hadithi yetu kama hiyo moja ya kutaamali na kujua uzito wa wazazi wawili, kwamba haya tunayapata kwa wakati wetu, tunasumbuka kuwaangalia wazazi wetu. Pia huko nyuma alitokea wakati Mtume bado yuko hai, na Mtume alitoa mwongozo kwamba kweli wana makosa, ni binadamu wanakosea, lakini tafuta hikma ya kuwaelekeza, lakini usiwatelekeze, kwa sababu wao wazazi wawili ndio daraja yako. Ridhallahi fi ridhal walidaini wa sukhtillahi fi wa sukhtil walidaini fi sukhtillahi, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziko kwa radhi za wazee wako wawili, na machukivu ya Mwenyezi Mungu pia yako kwa machukivu ya wazee wako wawili. Wakikuchukia wazazi wako kwa jambo ambalo ni la kiibada, basi ujue wewe Mwenyezi Mungu hakupokei. Labda wanakuchukia kwa jambo tu la kishaitania, wao wanataka uende kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hapo usiwasikize, sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Tutasema hapa, Mwenyezi Mungu akujalie, kesho tutaendelea kidogo, kisha tutaingia katika kuendelea na usia wa Mwenyezi Mungu kutuhadithia sisi jinsi tulivyo. Sisi tuna mambo hali tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kutekeleza wasia huu tuwe katika sura ambayo aitakayo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tusiwe katika watu wenye kuchukua majukumu tukayaweka kama kwamba tumefanywa lile jambo na Mwenyezi Mungu. Ndio maelezo yetu tutayokuja kwa yazami wa minan nasi man yaqulu amana billahi fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Wako miongoni mwa watu wanasema tumeamini Mwenyezi Mungu, tumemkubali, lakini wakifanywa maudhi tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakafanywa maudhi, yani kwa kwamba vikawapata misukosuko, watakuwa wafika kwa Mwenyezi Mungu. Kama hiyo sasa tumewekewa kigingi cha wazazi wawili. Si maskhara wazazi wawili kupambana nao mpaka uwahitimishe, uende nao vizuri, si jambo jepesi. Basi usije ukajalia ni kama kwamba unafanywa adhabu ile na Mwenyezi Mungu. La, uchukulie ni kawaida, uchukulie ni mtihani, unapita kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastamiuna alqaula fayattabiuna ahsana, tuwaidhike na haya ambayo tunakumbushana, tuweze kuwaenzi wazazi wetu wawili, kwani usia huu hautoki kwa kiumbe, bali unatoka kwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.